Mtazamaji wa Nish TV, karibu kwa wakati mwingine tena bana. Leo tunakuletea, unataka kujua nini kuhusu michezo leo bana, tunakuletea huu si mwingine ni star wa mpira duniani namba 10 mgongoni, Lionel Messi aka La Pulga. Bana, kama tunavyojua hivi karibuni akiwa na taifa lake la Argentina wameweza kushinda kombe la dunia, akijiweka kwenye mazingira sahihi, hata kistaafu anastaafu kwa heshima, sio kama mwenzake wanayemkompea naye, huyu si mwingine ni Cristiano Ronaldo. Bana, sasa ukiachana na habari hizo, sasa huyu tunajua ni kwa sasa ni mchezaji wa PSG, na kabla ya kujiunga na PSG aliweza kutokea kule Barcelona. Yes, aliweza kutokea kule Barcelona akijiunga na Paris Saint-Germain, yani PSG ya kule Ufaransa. Kwa maana yake aliweza kuhama kutoka ligi ya La Liga akaenda France kule Ligue 1. Sasa bana, taarifa zinasema kwamba baada ya Ronaldo kwenda kule Saudi Arabia kujiunga na timu ya Al Nassr, sasa timu ya Al Hilal imeonekana kumuhitaji mchezaji huu na kuhitaji huduma yake. Sasa wameweza kumwekea dau la mshahara kwa mwaka itakuwa ni euro milioni 400, kwamba hapo tayari kumchukua Lionel Messi waweze kumtumia kwenye klabu yake huko anakocheza Ronaldo kule. Yani wanataka sasa hapo nachokiona wanatafuta ligi iwe na competition duniani kule Al Nassr Ronaldo, alafu kule Al Hilal tuwe tunamuona Lionel Messi. Sasa bana, baada ya kuona Al Hilal wameweka kitita cha fedha hicho mezani na PSG wamesema wao mbona bado wana matamanio ya kuendelea kuwa na Lionel Messi, na wamesema kwamba kiwango hicho wao wanaweza wakakilipa, na mpaka sasa wanazidi kumpa fedha kama hiyo. Lakini sasa kingine cha kushangaza, kocha wa FC Barcelona, huyu si mwingine ni Xavi, amesema na yeye anatamani huduma ya Messi iweze kurejea pale La Liga. Anatamani kuona El Clasico ikiwaka kwa mara nyingine kule, muone Madrid akiwa anacheza na Barcelona, iweze kuleta ushindani kama zamani. Sasa itakuweje? Sasa Messi ataenda wapi? Je, atakubali kwenda kwa mpinzani wake kule Saudi Arabia kucheza kwenye timu ya Al Hilal versus Al Nassr kwa anakocheza Ronaldo, au ataamua kubakia pale Ligue 1 pale Ufaransa kuendelea kucheza pale Paris Saint-Germain, au ataamua kurudi alikolelewa, tunasema nyumbani kumenoga, kurudi kule Barcelona alikolelewa kule kwa Xavi. Bana, hii ni Nish TV, endelea kusubscribe. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari hizi. Bye bye, tukutane wakati mwingine.